Mtazamaji wa TV, hapa ni Superdome Masaki na tunashuhudia usiku wa historia, mapambano ya boxing na mapambano ya Muay yamepigika hapa. Aliye mbele yako ni Frank Epimaque ambaye ametoka kupambana muda mchache kutoka sasa na nafasi sio nzuri kwake, amepoteza pambano. Nataka tuambie kile ambacho kwake kimepelekea yeye kupoteza pambano. Kwanza pole na hongera pia. Nini ambacho kimekuwa sababu ya wewe kushindwa kupata matokeo mazuri leo? Karibu.
Kwanza kwa sababu nimekosa kupata ushindi kutokana na muda wa mashindano nilikuwa mchache sana. Maana wenzangu walikuwa wamejipanga muda mrefu, lakini mimi nilikuwa sina taarifa yoyote. Lakini nikapigiwa tu simu nikaambiwa kwamba kuna mtu ana uzito wangu anastahili kama kucheza na mimi, na mimi nikaona bora nicheze naye ili niweze kukava, niweze kurudisha pumzi, lakini pumzi ikafeli.
Maana yake pambano kama limekushtukizia ama nini unataka kusema?
Nilikosa muda kutokana sisi tupo wawili wenye uzito tofauti katika klabu yetu. Mwenzangu anaitwa Salumu alitakiwa acheze na huyu Imani Matendo, ila yeye kutokana na kazi akashindwa, nikaja nikapigiwa mimi kutokana na muda wangu na kazini, kwa maana nilikuwa najibana sana kwenye mazoezi.
Lakini ulianza vizuri. Ulianza vizuri sana pambano hili.
Kusema kwanza mimi ni mzoefu wa mchezo kwa sababu nishacheza sana kickboxing na nimeshinda mapambano mengi sana. Ila kutokana na kwa sababu ni Muay Thai kwa mara kwanza tunajaribu, lakini sio mbaya, nimejiona bado niko vizuri, ila nimeruzi tu pumzi.
Ukipata nafasi ya kurejeleana na Imani utakuwa tayari?
Nipo tayari kwa sababu wote sisi tunajuana, tunaingiaga sana mazoezini, tunafanyaga sana mazoezi na tunachezaga sana spy, na maana tunajuana. Na maana hata mwenyewe hofu kubwa ilikuwa kwangu mimi, alikuwa ananijua, sema tu lose ni pumzi ambayo ilofeli.
Ni bondia wa namna gani Imani alikushinda? Unaweza kumzungumzaje?
Mimi kwake sijaona cha ajabu. Yaani mimi sema tu pumzi imenikataa kwa sababu raundi ya kwanza nilikuwa nishampiga mpaka ilikuwa inaruhusu KO, ila nimechelewa mwenyewe.
Asante sana.
Nashukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.